Maombi ya sasa tunayoyaingia ni Mungu ashushe heshima katikati yako, si ndio? Sawa eh? Tuliokusanyika naamini ya kwamba tunamwamini Mungu. Umeacha kazi zako na ratiba zako kwa ajili ya kumsihi Mungu atende jambo katikati ya maisha yako. Naomba katika maombi, omba huku ukimsihi Mungu, usiwepo hapa kwa hasara, uwepo kwa faida. Mlioanza mtakuwa mmefundishana. Na mimi huku nimezungumza na kina baba. Tunaingia kwenye maombi kwa ajili ya muda. Tunaingia kwenye nini? Wewe uliopata neema, umewahi, umenisikiliza, barikiwa baba. Wewe mama ulioanza na mama mwenzako akakufundisha, barikiwa. Umeelewa vizuri? Fanyeje? Barikiwa. Naomba tusimame. Mtafuatisha sala hii ambayo sala hii itakuwa na mashiko ndani yake. Tuliomba siku ya Jumaa ngapi, lakini waliokuwepo siku ya Ijumaa watakumbuka. Utakumbuka ya kwamba sala hii inakuhusu na ni ya kwako, sawa eh? Halafu ukimwomba Mungu kwa bidii, jambo linakuwa. Jambo linafanyeje? Linakuwa. Na maombi hayo unayoyafanya hapa yakakupa heshima kazini kwako na nyumbani kwako. Haujatoka nyumbani kuja kumwabudu mwanadamu. Umetoka nyumbani kuja kumsihi yeye Mungu aliyekuumba. Sema amina. Kwa nini amekuhifadhi mpaka wakati huo? Kuna watu wengine wameuliwa na tatizo ambalo wewe Mungu amekuponya. Kuna wengine hawapo kwa sababu ya madeni madogo madogo, lakini inawezekana wewe unayo makubwa, lakini bado mpaka sasa hivi unaishi. Mungu ana sababu na wewe. Glory. Sema amina. Nilikuwa nafundishana na kina baba mambo kadha wa kadha ya kuchapa kazi. Na wewe ninajua kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu amesema na wewe kama mwanamke. Ila makusudi haya tulikuwa tukijenga heshima. Na nilikuwa nikiwaonyesha kina baba heshima yao iko wapi na heshima yetu iko wapi. Na mimi nataka nikueleze wewe mwana wa Mungu, mpaka kuacha kazi zako na kuja kanisani tukaone faida ya kumcha Mungu. Tafatisha kitabu hiki, Mathayo ngapi?
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 9. Basi ninyi salini hivi:
Basi nyinyi salini.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tazama, kila mmoja amesema umsamehe mdeni wake. Hivyo Baba, samehe yale ambayo yanaweza yakawa yamepandwa ndani ya moyo wake, kwa kufikiria mabaya au kwa kukosea, kwa kujua au kutokujua. Bali neema yako ndio inaweza ikasimama na kutengeneza. Bariki sawasawa na vile ambavyo Bwana alivyokuomba. Neema yako Bwana ikaguse maombi haya. Tunapokwenda kuzungumza nawe kuhusiana na heshima, naomba Bwana ukashushe heshima katikati ya baba yule. Hilo vazi la heshima ambao Bwana hata kama kuna mwanadamu aliliondoa, akamchafua, akataka kumtengenezea kinyume cha heshima asalaulike, Lakini kwa sababu amekuja katika malango yako leo, mvishe vazi la heshima. Msaidie mama huyo, weka hapa, atapasua kichwa. Mvishe vazi la heshima baba huyo. Hata kama kuna wanadamu wachache, hata kama kuna wanadamu wachache wanataka kumchafua vazi lake, lakini maadamu amefika leo mahali hapa, anapoungama kusali sala hii, ikalete heshima katikati yake, ikalete heshima katikati yake. E Bwana, e Bwana, naomba utengeneze katikati ya watu hawa kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai. Omba kwa imani, zungumza kwa imani, zungumza kwa imani. Anza mtumishi wa Mungu pale.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Sema, e Bwana Yesu, ufalme na nguvu ni vyako.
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 Vina uwezo wa kumfukuza adui.
Nina uwezo wa kumfukuza adui.
Vina uwezo wa kumfukuza araye.
Siku ya leo, E Bwana,
E Bwana, naomba neema yako.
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 E Mwenyezi Mungu, umeniumba kwa mapenzi mema,
E Mwenyezi Mungu, umeniumba kwa mapenzi mema,
ukanihifadhi katikati ya wanadamu,
ukanihifadhi katikati ya wanadamu,
na leo niko katikati ya wanadamu,
na leo niko katikati ya wanadamu,
nimezungukwa na wanadamu
nimezungukwa na wanadamu
walio wema na wasiokuwa wema.
walio wema na wasiokuwa wema.
Niko katikati yao,
Niko katikati yao, niko katikati yao, niko katikati yao.
niko katikati yao, niko katikati yao. Ni nani wa kunivusha katikati yao?
Ni nani wa kunivusha katikati yao?
Ni wewe mwenye ufalme,
Ni wewe mwenye ufalme,
ni wewe mwenye nguvu,
ni wewe mwenye nguvu,
ni wewe mwenye nguvu,
ni wewe mwenye nguvu,
ni wewe mwenye nguvu.
ni wewe mwenye nguvu.
E Bwana, shuka ndani yangu,
E Bwana, shuka ndani yangu,
shusha nguvu ndani yangu.
shusha nguvu ndani yangu.
Ukishusha nguvu ndani yangu,
Ukishusha nguvu ndani yangu,
kisukari hakitakaa,
kisukari hakitakaa,
presha haitakaa,
presha haitakaa,
roho ya hofu haitakaa,
roho ya hofu haitakaa,
roho ya hofu haitakaa,
roho ya hofu haitakaa,
roho ya unyang'anyi haitakaa,
roho ya unyang'anyi haitakaa,
presha haitakaa.
presha haitakaa.
E Bwana, nifanye kuwa nyumba yako,
E Bwana, fanye kuwa nyumba yako,
nifanye kuwa nyumba yako.
nifanye kuwa nyumba yako.
Shusha hazina ya nguvu ndani yangu,
Shusha hazina ya nguvu ndani yangu,
shusha nguvu ndani yangu,
shusha nguvu ndani yangu,
ikalete heshima,
ikalete heshima,
ikalete heshima,
ikalete heshima,
ikalete heshima,
ikalete heshima,
ikalete heshima.
ikalete heshima.
Kina baba, niwe baba wa heshima, niwe baba wa heshima.
Niwe baba wa heshima.
Niwe baba wa heshima.
Niwe baba wa kubariki.
Niwe baba wa kubariki.
Niwe baba wa kukusanya.
Niwe baba wa kukusanya.
Niwe baba wa kufanya kazi.
Niwe baba wa kufanya kazi.
Niwe baba wa kujituma.
Niwe baba wa kujituma.
Niwe baba wa kazi.
Niwe baba wa kazi.
Niwe baba wa kazi.
Niwe baba wa kazi.
Niwe baba wa heshima.
Niwe baba wa heshima.
E Bwana, neema yako ishuke katikati yangu.
E Bwana, neema yako Ishuke katikati yangu.
Kina mama, niwe mama wa heshima.
Niwe mama wa heshima.
Niwe mama wa heshima.
Niwe mama wa heshima.
Niwe mama wa kuheshimiwa.
Niwe mama wa kuheshimiwa.
Kwenye nyumba yangu.
Kwenye nyumba yangu.
Kwenye nyumba yangu.
Kwenye nyumba yangu.
Niwe mama wa heshima.
Niwe mama wa heshima.
Niwe mama wa heshima.
Niwe mama wa heshima.
Niwe mama wa kutunza ndoa yangu.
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 E Bwana, shusha neema katikati yangu.
E Bwana, shusha neema Katikati yangu.
Kwa pamoja, e Mwenyezi Mungu.
E Mwenyezi Mungu.
E Mwenyezi Mungu, vazi la heshima liwe katikati ya maisha yangu.
E Mwenyezi Mungu, vazi la heshima lililo katikati ya maisha yangu.
Nipe ufahamu wa kuijenga heshima.
Nipe ufahamu wa kuijenga heshima.
Nipe ufahamu wa kuitetea heshima yangu.
Nipe ufahamu wa kutetea heshima yangu.
Nipe ufahamu wa kujitunza na kuilea heshima yangu.
Nipe ufahamu wa kujitunza na kuiendea heshima yangu.
E Bwana, nguvu ya heshima ishushe ndani yangu.
E Bwana, nguvu ya heshima ishushe ndani yangu.
Shusha ndani yangu.
Shusha ndani yangu.
Shusha ndani yangu.
Shusha ndani yangu.
Kwa jina lako Yesu.
Kwa jina lako Yesu.
Amen.
Amen.
Tunaenda kwa mara ya mwisho, ni mara ya tatu. Ndio unaingia kwenye maombi, unaomba mwenyewe binafsi. Na nitachoona hapa nitakuita. Nyumba, twende.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wadeni wetu. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Sema, e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu,
mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako yatimizwe.
Hapo utasema kwa kuniumba mimi mwanaume, kwa kuniumba mimi mwanamke. Sema mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako yatimizwe.
Kwa kuniumba kuwa mwanaume.
Kwa kuniumba kuwa mwanamke.
Kwa kuniumba kuwa mwanaume.
Kwa kuniumba kuwa mwanamke.
Wewe una makusudi na mimi.
Bwana una kusudi na mimi.
Mimi kuniumba hivi.
Mimi kuniumba hivi.
Mimi kuniumba hivi.
Mimi kuniumba hivi.
Mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako yatimizwe.
Roho ya kunifitini.
Roho ya kunifitini.
Roho ya kunifitini.
Roho ya kunifitini.
Katika kazi ulionipa.
Katika kazi ulionipa.
Katika taaluma ulionipa.
Katika taaluma ulionipa.
Kwa ujuzi ulionipa.
Kwa ujuzi ulionipa.
Kwa elimu ulionipa.
Kwa elimu ulionipa.
Mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako yatimizwe.
Niwe mtu mwenye kujiamini.
Niwe mtu mwenye kujiamini.
Asiyekatishwa tamaa.
Asiyekatishwa tamaa.
Na nyakati zozote zile.
Na nyakati zozote zile.
E Bwana nisaidie.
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 Mwenye kusikia maombi nisaidie.
Mwenye kusikia maombi nisaidie.
Timiza maombi haya.
Timiza maombi haya.
Nimekuomba wewe wala sio mwanadamu.
Nimekuomba wewe na sio mwanadamu.
Wewe ambaye unaabudiwa na mataifa yote,
Wewe ambaye unaabudiwa na mataifa yote,
na miongoni mwao leo ninakuabudu wewe.
na miongoni mwao leo nakuabudu wewe.
Kuwa pamoja na jambo hili.
Kuwa pamoja na jambo hili.
Afya iwe ndani yangu.
Afya iwe ndani yangu.
Niwe na nguvu ya kukutumikia.
Niwe na nguvu ya kukutumikia.
Niwe na nguvu ya kukuimbia wewe.
Niwe na nguvu ya kukuimbia wewe.
Niwe na nguvu ya kuingia hekaluni.
Niwe na nguvu ya kuingia hekaluni.
Niwe na nguvu ya kuleta maendeleo
Niwe na nguvu ya kuleta maendeleo katika familia yangu na jamii iliyonizunguka, kwa ukoo wangu na kwa nchi yangu, na kwa nchi yangu, na kwa nchi yangu, na kwa nchi yangu.
katika familia yangu, kwa jamii iliyonizunguka, kwa ukoo wangu, na kwa nchi yangu, na kwa nchi yangu, na kwa nchi yangu, na kwa nchi yangu. Niwe na nguvu ya kuleta maendeleo
Niwe na nguvu ya kuleta maendeleo kwa jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
kwa jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.